Siku zote katika maisha tunaambiwa tujitahidi kutafuta wale marafiki ambao wanaweza akasimama na sisi hata tusipokuwepo. Naam, namaanisha wale marafiki ambao katika kundi la watu wengi sana ambao wanakusema vibaya, wao watasimama na kuyataja mazuri yako. Wale marafiki ambao watatambua thamani yako hata nyuma ya kichwa chako. Kuna usemi mzuri wa Waswahili wanasema, ukitaka kujua rafiki mwema ni yule ambaye haongei mabaya nyuma ya kisogo chako, kwa maana ya kwamba uwepo ama usiwepo katikati yao, bado rafiki yako atalinda thamani yako. Ndicho kilichojitokeza jana. Nadhani wengi walishangazwa, lakini pia wengi walishtuka kuona kumbe baadhi ya mambo yalikuwa yanaendelea katika maisha ya Harmonize na Kajala yalikuwa yanaathiri maisha ya watu wengine. Nafikiri jana ilikuwa ni moja kati ya Jumatano yenye content nzito zaidi kuwahi kutokea, na yawezekana tukaendelea kuona mengi zaidi ambayo tulikuwa tunayaona mbele ya picha tukihisi kuna furaha, lakini kumbe nyuma ya pazia kuna huzuni, masikitiko na maumivu makubwa sana. Jana Kajala pamoja na mtoto wake Paula walizindua tuseme ni reality show yao ambayo inakuwa ni mchezo wa television unaonyesha maisha halisi ya wawili hao, ambao yanaelezea baadhi ya mambo yaliyoko nyuma ya pazia, vitu vingi tunavyoviona katika maisha yao ya kila siku, lakini kumbe kuna jambo lingine zito linaloendelea nyuma ya pazia. Sasa katika kipande kimoja hapo katika ile sehemu ya kwanza ya onesho hilo, anasikika Kajala akizungumza kwamba kuna kipindi ambacho yeye alichagua mapenzi zaidi na kumwacha mwanaye. Alizungumza kwamba watu hawafahamu kwamba kuna kipindi Paula alijaribu kunywa sumu kabisa ili afe kwa sababu tu ya kile kilichokuwa kimefanyika na mama yake kuwa na Harmonize. Mambo mengi yamezungumzwa kwamba ilifikia hatua Kajala anajisahau, anaona anapoteza thamani yake, lakini yote ni kwa sababu ya mapenzi kwa Harmonize. Na anasema kuna muda huenda hakupewa thamani ambayo anastahili kama mwanamke kwa sababu tu alimpenda Harmonize. Sasa kuna vitu vingi vilivyozungumzwa. Paula mwenyewe aliweka wazi kwamba unajua kuna mambo ambayo watu wanayatizama wasijue nyuma ya pazia kupoje. Wanapoona tunacheka, tunafurahi, basi wanahisi hiyo furaha ipo ndani yetu muda wote. MC GARA B ni moja kati ya waalikwa ambao walikuwepo katika kuzindua kipindi hicho cha television ambacho kitakuwa kinaluka kupitia television ya Zamaradi. Moja ya kitu ambacho alikizungumza MC GARA B alipobahatika kukutana na mwandishi wa habari, aliweka wazi kwamba humu ndani kweli mwenyewe nimekuwa surprised kwamba sikujua kwamba mimi mwenyewe nitaonekana kwenye sehemu yoyote ya tukio hili ambalo linaendelea. Anasema nikashangaa kuona kipande nikisherehesha pindi ambapo nilikuwa namkaribisha Paula katika engagement ya Harmonize wakati anamvisha pete mama yake ambaye ni Kajala. Anasema sikujua kama hiki kipande kingekuja kutumika ama kingehusika katika historia ya maisha ya Kajala pamoja na mwanaye. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba si mbaya kwa sababu ni maisha halisi ambayo Kajala aliyaishi. Anasema japo kiuhalisia nimeona ni kuna nyundo na kuna nondo nyingi ambazo mwanangu Harmonize ametupiwa humu ndani. Kikubwa tu ninachokisubiri ni namna ambavyo yeye atajibu Harmonize. Lakini kuna watu ambao wanahisi labda kwa mimi kuwa karibu na Paula, kwa kuwa karibu na Kajala, basi nitamsahau na kumsaliti Harmonize. Hii kitu ambacho hapa ndipo ambapo watu wengi wamekuja kumpongeza GARA B kwamba ni mwanaume na ambaye anatunza mahusiano vile inavyotakikana. Amesema binafsi siwezi kuacha ukaribu na Harmonize na haiwezi kuja kutokea, na bahati nzuri ama njema zaidi ni kwamba hivi karibuni nimeshapewa mwaliko. Harmonize ameniambia nijiandae, anaenda kumvisha pete mtu mwingine Kigali, Rwanda. Kwa hiyo sisi ni familia na nitaendelea kuwa upande wa Harmonize licha ya mabomu mengi ambayo leo hii nimekuja kuyashuhudia yametupwa kuelekea kwa Harmonize. Binafsi nasubiri tu yeye atajibu nini ama kama ataamua kunyamaza. Ni moja kati ya kauli ya kiume sana kwa sababu kweli MC GARA B kaonekana kwenye ile sehemu, kitu ambacho watu wengine wangehisi labda kulikuwa na mchongo uliokuwa unaendelea tangu hapo.
Na hapa ndipo watu wamekuja kuhusisha kwamba huenda Kajala kweli alishajipanga kuendelea kutengeneza hii drama muda mrefu, na ndio maana akaamua kuifanyia kipindi kabisa ambacho kitaenda kumtengenezea pesa. Yawezekana alirudi kwa Harmonize purposefully ili aweze kutengeneza pesa. Lakini ukisikiliza wao kwa mle ndani, Kajala anasema alirudi kwa mapenzi kabisa kwa Harmonize, lakini hakukuwa na namna kwa sababu imefikia hatua kuna sehemu anaonekana Kajala akimwomba msamaha mtoto wake na analia kabisa kwamba yawezekana nilikuacha mwenyewe kwa muda mwingi, sikujali hisia zako, sikuwaza unaumia kiasi gani, niliweka mapenzi mbele. Kwa lugha nyepesi ni kwamba usitarajie ama tusitarajie kusikia chochote kile kutoka kwa Harmonize ama kutoka kwa Kajala cha kuwaweka pamoja. Hakuna tena, kwa sababu kwenye hii reality show ya maisha ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, aisee, amechezea za uso nyingi sana bwana Harmonize, mpaka mwenyewe MC Gara B amethibitisha kwamba ya kweli sikutarajia, lakini naona kweli mwamba kachezea za uso nyingi sana kwenye hii episode ya kwanza. Lakini anyway, ngoja kwanza tusubiri tuone itakuwaje vile itakavyokuwa. Huyo ni Gara B ambaye amefunguka haya, lakini kikubwa ambacho watu wengi wametembea nacho na kumpongeza Gara B ni kwamba yeye mahusiano ya watu kwake hayamuhusu kabisa. Anaendelea kutunza uhusiano uliopo kati yake yeye na Harmonize. Na kiukweli mtu ambaye alimpa mwaliko wa kushiriki katika engagement ya Harmonize kwa mwanadada Kajala, yeye Harmonize ndiye aliyemtafuta MC Gara B. Na ndio maana anasema hata kwenye event yake inayokaribia ambayo anatarajia kuja kuifanya, pia yeye ndo amepewa taarifa. Ni kitu ambacho wanaume wengi tuna kitu cha kujifunza hapa kwamba kumbe wanaume tunaweza tukashirikiana na kubebana kwa namna yoyote ile na tukaheshimu mipaka yetu, lakini pia tukaendelea kuthamini mahitaji yetu binafsi. Binafsi nampongeza Harmonize mwenyewe kwa sababu amekuwa kimya mpaka saizi, hajajibu lolote. Ni kitu ambacho kinaonyesha ukomavu kabisa wa akili, lakini fikra na mambo kama hayo. Lakini pia kwa upande wa Kajala huwezi kumhukumu kwa sababu hii ni reality show. Reality show inatakiwa ionyeshe maisha halisi ambayo unayaishi ama uliyaishi na utaendelea kuyaishi. Na ndio maana mara nyingi katika michezo kama hii huwa inaonyesha maisha yako ya kila siku. Wengine huwa wanatengeneza tu namna ambavyo ratiba zake zinavyokuwa tangu anapoamka asubuhi mpaka siku inavyoisha, na watu huwa wanafuatilia. So kwa upande wake pia Kajala hatuwezi kumlaumu kwa chochote, kwa sababu yale yote yaliyoonekana na yaliyozungumzwa ni maisha ambayo ameyapitia, isipokuwa tu labda utofauti ni kwamba safari hii ni kama anajutia kurudi kwenye mahusiano ya kwake na Harmonize. Ni kwamba anaumia hivi, ni kwa nini alirudi? Kwa sababu anaonyesha wazi kwamba mapenzi yalimfanya awe kipofu asione thamani ya mtoto wake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza kuacha comment hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.